Mipangilio ya miji na kazi za umma imefanya ziara ya ukaguzi katika miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali kuu katika kaunti ya Kiambu ili kubaini hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa miradi hiyo. Wajumbe wa kamati hiyo wameelezea kutoridhishwa na kasi ya baadhi ya wanakandarasi wanaotekeleza miradi ya makazi, wakisema miradi mingine imekuwa ikisuasua licha ya rasilimali kutolewa ipasavyo. Wameongeza kuwa huduma za kijamii kama shule, soko na vituo vya afya ambavyo vinapaswa kuambatana na miradi hiyo havijapewa uzito unaostahili, hali waliosema imekuwa changamoto ya kitaifa. Kulingana na mbunge wa Kiambaa Njuguna Wanjiku, amefafanua kuwa kumekuwa na mkanganyiko kuhusu mipaka ya majukumu kati ya miradi ya serikali kuu na ile ya serikali ya kaunti, akibainisha kuwa mara tu serikali kuu inapokamilisha miradi yake inapaswa kukabidhiwa kwa serikali ya kaunti ili kusimamia shughuli za kila siku.
Our only concern were the amenities, social amenities, which are supposed to accompany this particular project, especially the health facilities and the school facilities. They have the kindergarten, but our concern as a committee is that we also needed to have the primary schools around this particular area upgraded so that they can cut up for the number of students or pupils who will be occupying this particular property.
Hii ni miradi ya national government, na ndio sababu committee ya housing and Ministry of Housing katika National Assembly inakuja ikiangalia mahali ambapo makontrakta wamefika na zile kazi zote ambazo zimeanzishwa na serikali kuu katika kaunti yetu ya hapa Kiambu.
Tumechukua nafasi hii ya kusaidia, sio ati ni kazi yetu, lakini tungetaka kusaidia kaunti hii yetu kwa sababu inahitaji vitu kama hizi. Kama hapa, wakati unaona nyumba kama hii inajengwa, watu wale wengi ambao wanafanya kazi ni wale wa area hii, kama hapa Gesha. Ukienda hapa Limuru, utaenda pale Karaji Misri, ukute kuna watu wako kwa affordable nao wanapata kazi pale.
Mbunge wa Kirinyaga.